Iliyo ndani ya kunena kwa lugha, sio hii ya kwamba yengera masago shengozo no mia na maana mazoro, alafu mtu anatazama message anaandika tena unikome. Unanena kwa lugha kweli? Unamwambia mtu hivyo tena unikome, unazingua sana, unikome, unazingua sana. Alafu unaendelea mangro shangara bandara wasana bandara medeni. Baba fulani hivi unafanya mchezo, ukichelewa leo sipiki. Mara basara washoro basara waganjo yenyonyonyonyo yezangore. Amna, sio hiyo, siongelee hiyo. Naongelea ile power ambayo unaponena roho ya utakatifu inakujaa, roho ya imani inakujaa, roho ya adabu ya kimungu inakujaa, uwezo wa Mungu unashuka, jasho yenyewe inachemka, mwili wenyewe unakwambia wewe unaenda mbinguni.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Unaelewa ninachokisema? Sema power.
Oh yes. Power.
Sasa unaelewa kunena huku kwa lugha ni nguvu, na ile nguvu ndio inailinda imani. Maana anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Biblia inasema hivi, Yesu alipowashauri alijua wameokoka, lakini akamwambia wakae wapi? Yerusalemu, hata watakapopokea nguvu. Nguvu wanapokeaje? Tunaona katika nini? Matendo ngapi? 2, kwamba siku ile kukawa na uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi, a lashing mighty wind, a lashing mighty wind, uvumi wa upepo ukienda kasi, lashing mighty wind, maidohoza nasha. Lakini kulikuwa na divided, dividing power, kwa kama kanguvu fulani kamegawanyika gawanyika, maana yake kanafiti kila sehemu, kanaweza kakawepo kwenye ndoa, kanaweza kakawepo kwenye uchumi, kanaweza kakawepo kwenye tabia. Kanguvu kamegawanyika, anasema ni kama ndimi za moto zilizogawanyika, kama ndimi za moto zilizogawanyika, zilienda kasi zikawaingia kwenye vinywa vyao, na ule upepo ora maza kashata. Lazima uwe na upepo huu ili biashara yako hiyo na wateja. Lazima uwe na upepo huu ili wale hata ambao wanasema hawakulipi wakulipe, wanashangaa tu wanakulipa.
Amen. Amen.
Upo upepo, upo upepo, unaweza ukawaswaga watu wakafanya kile ambacho unakiomba, wakafanya kile ambacho unamlilia Mungu, wakafanya kile ambacho unamdai Bwana.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Upo upepo, huu upepo ulienda kasi ukaijaza nyumba yote, ukaijaza nyumba yote.
Amen. Oh yes. Amen.
Upepo huu ulipokuwa ndani ya Petro uliwajaza malaika mbinguni, ukawajaza tu hamu ya kwenda kumfungulia fungulia Petro, akatoka gereza la kwanza mpaka la nne.
Amen.
Unanielewa ninachokisema? Na watu wanashangaa haya mambo yanakueje?
Amen.
Ule ni upepo ambao utawafanya wapendwa. Wapendwa sasa hivi wamefulia, hawana upako, ni kusaidia tu yatima na wanakula na hela za yatima. Ole wapendwa, unisikilize huko. Unisikilize huko mtandao. Nyinyi NGO ya kusaidia yatima wanakula fedha za watu, lakini upo upepo ambao unaenda kurudi sasa. Tutawashughulikia watu si katika fedha na dhahabu tu.
Oh yes.
Biblia inasema hivi, ulipotimia ule wakati wa upepo kushuka ukawa ndani ya Petro. Unajua ule upepo ulikuwa ndani ya Petro, ukamsukuma Petro kufanya kitu ajabu. Kisoma Matendo 3 anasema hivi, fedha na dhahabu hatuna. Alimkuta yule mlemavu akasema, sikiliza, sisi hatutoi fedha kama tunapopita makoroboi wala geti moja namba 1 pale. Hatutoi fedha ovyo ovyo, tunatoa upako, tunatoa upako, na upako una msaada kuliko fedha.
Amen. Amen. Oh yes.
Anasema kuanzia leo alama hutaki kusimama, utasimama, utaacha kuwaombaomba watu. Fedha sina na dhahabu sina, ila kwa jina la Yesu ndio nilo nalo, ninao upepo wa kufanya usimame kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Pokea neema hiyo.
Oh yes. Napokea.
Urudi upepo wa kuwasaidia watu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema amina, sema amen.
Amen.
Utamwambia mchawi, utamwambia mchawi ya kwamba siendi kwa balozi mbuzi uliyemuua, siendi kwa balozi mwanaume uliyemtorosha, siendi kwa balozi, lakini nilicho nacho ni hiki, ninao mchanga wa kinabii, utakuja wewe.
Oh yes. Oh yes. Oh rabata papa. Yes.
Sema fire.
Fire.
Utakaporudi katika uwezo wa Roho Mtakatifu, utaanza kushughulika na vitu ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili.
Oh yes. Uh-huh. Oh yes.
Leo hii wapendwa, wanatafuta fedha za kuwapa vipofu, baadaye utafuta vipofu waone. Leo hii wapendwa, Wanatafuta mtu mguu umeoza. Umeoza mguu eti pole na natengeneza NGO, nitakusanya fedha na miguu inaendelea kuoza ya mtu. Yesu yuko wapi? Maana alisema yeye anaenda. Yesu anakwenda, lakini anasema nitawaletea msaidizi. Ni heri kwenu kwa kuwa mtakuwa naye huyo, kwa sababu ndiye aliyekuwa ananitumia mimi Yesu nikiwa hapa duniani. Na nyie anakuja hivyo hivyo ili tufanane, tuwe sare sare. Na unajua shule nzuri ni ile shule wanayovaa sare. Shule ya Yesu ni nzuri, ukivaa sare ya nguvu za Mungu ni nzuri kabisa. Inaonekana upo unajifunza ufalme wa Mungu.
Amen.
Pokea sare, pokea sare na Mungu akuvike uwezo wake kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Ile sare ya nguvu za Mungu iwe ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe unaniona nimevaa hivi, ulimwengu wa leo nimevikwa uweza.
Oh yes.
Pokea neema Bwana akuvike uweza leo katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema power.
Power.
Yes, kanisa linatakiwa lirudi kwenye uamsho. Lirudi kwenye uamsho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na upepo upo kwa watu wote. Alipokuwa naomba mzee yule alinena amenichana chana moyo wote wa kwenda kutenda dhambi. Inatakiwa uwe na maombi yanayochana chana hamu za dhambi na kila. Pokea neema, watu wakawa wanailisha.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hiyo hauitaki, hiyo hauitaki. Pokea, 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 pokea.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea, napokea.
Yaani kijana anawaza kwenda kuvua kaputura. Ukianza kuomba avae mpaka kanzu.
Oh yes.
Unanielewa ninachosema?
Amen.
Avae mpaka nguvu, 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 nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea, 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 napokea.
Unaombaje? Unaweza ukageuza moyo wa mtu, unaweza ukageuza moyo wa mchawi.
Oh yes.
Ifike hatua unaomba mchawi hapa nikichoka nitaaibika, nisije nikawa uchi. Haya maombi Bwana leo, haya maombi leo, haya maombi, haya maombi, haya maombi, haya maombi, mpaka wao wanakufuata.
Amen.
Lazima wewe unasumbuliwa. Jirani, yani unapoomba unatusumbua. Unaambia safi sana, nitarudi tena usiku mwingine.
Oh yes.
Wakija tena unazidisha zaidi, unazidisha zaidi, unazidisha zaidi, mpaka wasalende ya kwamba Yesu ni Bwana.
Amen. Amen. Oh yes.
Maombi sio kelele, maombi ni power.
Oh yes. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Power.
Power.
Power. Mtapokea nguvu.
Amen.
Inatakiwa ifike ambayo hatua ukitoka kanisani watu wanaogopa. Biblia inasema nyakati ile watu wakaingiwa na hofu, wakawaadhimisha watakatifu kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yanatokea. Waliingiwa na hofu, jamii iliingiwa na hofu. Kwa nini iliingiwa na hofu?
Amen.
Kipo kitu unaponena kwa lugha, kwa sababu anayenena anakuwa sio wewe bali ni Mungu.
Oh yes.
Umenielewa ninachokisema?
Oh yes.
Rabo hozakata hana bele inyoshusha.
Oh yes.
Mungu anapoongea wakati wowote, Mungu anapoongea mambo yanabadilika.
Uh-huh.
Alipoongea alisema na iwe nuru na ikawa.
Oh yes. Mm.
Aliposema ya kwamba Adamu utakufa na akafa.
Mm.
Mungu anapoongea mambo yanabadilika. Na wewe utasema mchawi utakufa na atakufa, kama unaongea chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sema amina, sema amina, sema amina.
Amen. Amen.
Alimwambia Musa, shika hii fimbo, piga maji haya yakagawanyika. Mungu anapoongea, Mungu anapoongea mambo yanafanyika ambayo hayawezi kufanyika.
Oh yes. Mm.
Pokea neema ya Mungu kuongea kupitia kinywa chako.
Oh yes. Napokea kwa jina la Yesu.
Speak in tongue kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea. Oh yes.
Anasema mtapokea nguvu. You will receive power.
Oh yes, I receive.
Mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu. Hakuna hazina kubwa kama hii, na mbingu zinanishuhudia.
Oh yes.
Hakuna hazina kubwa kama hii, kama Roho Mtakatifu.
Oh yes. Mm.
Lebo sharababos keriraro rerato keriraro rerato. Nakumbuka Geita, nakumbuka Geita. Wakati nanena kwa lugha, mzee mmoja alikuwa mlemavu, alisimama mwenyewe akaanza kusema nimepona. Kwa nini? Level, kiwango ambacho nilikuwa nanena kwa lugha ni Roho wa Mungu anasema. Na sijui alikuwa anasema mtu aponye, mimi sijui. Na unajua kwa nini? Sema amina, sema amen.
Amen. Amen.
Ipo siri ya ajabu sana. Mungu anaponena kwa lugha ni mzuri sana. Wewe huwezi ukawa unataka anachokitaka Mungu. Ndio maana wakati mwingine hataki uyajue yote unayonena.
Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa unawaza kipumbavu. Baba, katika jina Yesu namwombea mzee wangu afe ili ile nyumba nikutolee sadaka. Kuna watu wana mawazo ya ajabu sana ingawa wameokoka. Baba, katika jina la Yesu ninaomba mke wangu apate mapacha. Kumbe Mungu hataki hilo. Hataki hilo, maana akipata mapacha na wewe unashindwa kuingiza hata 10,000. Kabisa mke wako anakulea, ila unataka apatage mapacha tu, anakulea. Akiuza mboga ndio mnakula, ila unataka apate mapacha. Hapo mtu amekasirika sana, nabii hilo ni ombi langu analiingilia. Siliingilii. Nakwambia hivi,
Oh yes.
unaweza wewe ukawa na mapenzi ya kusafiri, kumbe mapenzi ya Mungu usisafiri. Unaweza wewe ukawa na mapenzi ya kwamba mwaka huu nioe, kumbe mapenzi ya Mungu mpaka 2024 Magufuli anakaribia umaliza. Unaweza wewe ukawa na mapenzi ya kusuka kiduku, kumbe Mungu anataka sema ya kupata fedha ili ununue kiatu, kumbe Mungu ana mapenzi upate fedha ukanunue chakula kwa ajili ya mhitaji.
Amen. Oh yes.
Kwa unapoomba katika roho, Biblia inasema hivi, faida ya kuomba katika roho ni kwamba Mungu anakuwekea nia ya Kristo. Nia ya Kristo, we say in English that is a pattern of thought. So the will is a pattern of thought. Ni mtiririko wa mawazo. Leberia badaha nosokotai. Ni mtiririko wa mawazo.
Oh yes.
Ukisoma wa Filipi 2 anasema nia ya Kristo tunayo. Nia ya Kristo tunayo.
Amen.
Unajua kama sisi wahubiri huwa tunahubirije injili? Nisikilize. Labo hoda nasa. Labo hoda ni hapo ne sika lapo.
Oh yes.
Sasa anasema hivi, unaponena kwa lugha unaingiziwa nia ya Kristo. Nia ya Kristo manake Yesu naye ana moyo kama wewe, ana mawazo kama wewe. Yale mawazo yako hayafai yanaanza kuingia ya Kristo. Ndio maana anasema tunauvaa utu mpya. Tunauvaa utu mpya. Sijui unanielewa ninachokisema.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Mwambie mwenzako una nia ya Kristo.
Una nia ya Kristo? Una nia ya Kristo?
Mwingine sasa hivi mawazo yake yanaelekea wapi? Jamani niende toilet. Mwingine jamani huyu ananiangalia sana, labda ni mchumba. Mwingine jamani hivi nabii sijui atakumbuka tuonane naye. Mwingine jamani mimi gauni hili Mungu anikumbuke, hata wamelizoea watu.
Hey.
Lakini mwingine ana nia ya Kristo kwamba nataka ibada hii mume wangu abadilike.
Oh yes.
Mwingine ana nia ya Kristo, nataka ibada hii nianze kuomba masaa matatu, mimi sitaki ile risali moja.
Amen. Amen.
Mwingine ibada hii nataka nianze kuamka usiku, Bwana gusa gusa moyo wangu.
Oh yes.
Mwingine ibada hii nataka niwe na mikono ya kamata fedha, ana nia ya Kristo.
Oh yes.
Mwingine ibada hii Mungu nataka unitumie, uanze kunitumia kabla sijazekazeka na manyuzinyuzi kutoka usoni. Kwa unakuwa na nia ya Kristo. Lakini hiyo sio kila mtu anakuwa naye. Sasa inaingiaje hiyo nia ya Kristo? Inaingiaje hiyo nia ya Kristo? Unaponena kwa lugha, Biblia inasema hivi, ni Roho Mungu ananena, na yeye ndiye anayajua mapenzi na nia ya Mungu. Kwa anakuwekea nia, kwa sababu Mungu hajibu maombi, anajibu nia. Kama siku ile nilivyokuwa nakufundisha jinsi ya kuomba na ukajibiwa, ya kwamba kama unaombea biashara Mungu hata kujibu mpaka useme utafanya nini kwenye ufalme wake kwa habari ya biashara yako.
Amen.
Kama unaombea mume, Mungu hata kujibu. Una nia gani mume wako kurudi? Ni ili mfurahie usiku na mchana, iwe kibinzari au kachumbari? Sio hivyo. Ukiomba ujinga huo, Mungu anasema hata wauni wanafanya hivyo. Kama unataka mume wako arudi, unataka nini kwenye ufalme wako? Ukiwa na nia ya ufalme, maombi yanajibiwa.
Oh yes.
Sasa nani anaweka hiyo nia? Biblia inasema unaponena kwa lugha, ile nia inajengeka.
Amen.
Nia ya Roho inajengeka, nia ya Mungu inajengeka, nia ya Kristo inajengeka ndani ya maisha.
Amen. Amen.
Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Glory. Kwa unaona, kwa kazi nyingine ya kunena kwa lugha ni kujenga nia ya Kristo. Na hii inawasumbua wengi, wanachelewa kupokea baraka kwa sababu hawana nia ya Kristo. Unaponena kwa lugha sawasawa utajikuta tu na nia ya Kristo. Mwingine anachelewa kupokea baraka kwa sababu ya ubishi tu. Sasa nia ya Kristo, Mungu hawezi kufanya mbishi. Ukiwa na nia ya Kristo huwezi kuwa mbishi. Mwingine udhaifu wake ni kiburi. Mungu hawezi kubariki ukiwa na kiburi. Mwingine udhaifu wake ni uoga. Anaogopa kupokea mpaka mara nyingine anatoka rohoni. Hiyo sio nia ya Kristo. Wengine wanashindwa kupokea baraka maana wana nia mbaya kwamba akipokea baraka awanyanyase watu, akipokea baraka afanye show off zote, akipokea baraka yani anawaza kabisa, hajui Mungu anamuona kwamba mimi nabii akiniombea tu unafikiri ataniona kanisani? Hanioni. Sasa hilo linia la kuzimu linafanya kila siku tunaweka mikono hakuna kinachoingia. Lazima uingiziwe nia ya Kristo itakayofanya lile neno litimia kwamba ahadi ya Mungu haikawii.
Amen.
Mungu hakawii kutenda. Ukiona anakawia kutenda, kuna nia uko nayo ya dhambi.
Amen.
Nia uko nayo inayoshindana na mapenzi yake. Mungu anaweza akafanya lolote, hakuna linalomshinda.
Amen.
Lakini una nia ipi ndani ya moyo wako?
Amen.
Una nia ipi ndani ya moyo wako? Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sijui unanielewa ninachokisema.
Amen.
Sema amina, sema amina.
Amen.
Kwa ni muhimu kunena kwa nini?
Amen. Kwa
Kwa lugha. Achana na ile ya mazoea. Ni muhimu kunena kwa lugha. Ni muhimu kunena kwa lugha. Na kama ulikuwa hujajaza hiyo ghafla tu unawaza ngoja nipite hii.
lugha.
Kumbe umeepuka ajali.
Amen.
Pokea neema hiyo in the mighty name of Jesus Christ.
Napokea kwa jina la Yesu.
Umejifunza jambo zuri leo.
Amen.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nipungie mkono. Sema mimi sitampuuza tena Roho wa Mungu.
Mimi sitampuuza tena Baba.
Unatamani tuendelee na somo hili?
Amen.
Tutaendelea nalo wiki inayokuja. Sema amina.
Amen.
Umuhimu wa kunena kwa lugha. Umuhimu wa kunena kwa lugha. Watu wengi wanalogwa na hawafanikiwi wanachokifanya. Point ya mwisho. Kwa nini Roho wa Mungu ananena kupitia wewe? Kwa sababu ni sheria ya ulimwengu wa roho. Yule anayenena ndiye anayemfanikisha mtu. Na ili ufanikiwe katika kile unachokifanya, lazima upate mtu wa kukunenea. Si umeelewa? Kwa mfano, ukinenewa na mkuu wa mkoa kwamba apewe uwanja huu, nani atakupinga? Huyo ni mkuu wa mkoa, amekunenea. Ukinenewa na rais ya kwamba mwache asafiri aende Amerika, hata kama hauna visa, migration watakukatia katia, maana rais amesema. Anapokunenea Roho wa Mungu, unaanza ufanikiwa kwenye maisha yako. Kwa nini? Hiyo ni sheria. Mtu atakula matunda ya kinywa chake. Ni sheria ulimwengu wa roho. Ndio maana wengi wanajiuliza, ashuke kuniombea?
Sasa kwa nini Roho wa Mungu?
Ana mamlaka. Kumbuka, anayekusemea ni Mungu mwenyewe. Hiyo ni siri ya ajabu sana. Kumbuka, anayekusemea ni Mungu mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mithali 17 mstari wa 8. Mithali 17 mstari wa 8. Leo nimekupa siri za ajabu. Sema amina. Sema Yesu nisaidie. Tena sema Yesu nisaidie. 17 mstari wa 8. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Sema amen.
Amen.
Kila kigeukapo hufanikiwa. Sasa unajua kunena kwa lugha ni kati ya vipawa 9, kalama 9 za Roho Mtakatifu. Kwa kila unapokitumia hiki kipawa, kinapogeuka utafanikiwa.
Sijui umenielewa ninachokisema.
Amen.
Mwambie mwenzako nataka kufanikiwa.
Nataka kufanikiwa.
Kipawa kila kinapogeuka kinamfanya yule mtu afanikiwe. Ndio maana shetani analipinga hili. Ukiona hata makanisa wengine wanasema siku hizi hakuna kunena kwa lugha, unajua hayo ni mambo. Oho, unatakiwa ujifunze kitu hiki kimoja. Sema amina.
Amen.
Chochote kinachopingwa kimebeba mafanikio. Oh, nabii anapingwa, afadhali usiende kwa manabii, ni jambo la hatari sana, hata huku tumeokoka. Ukiona hivyo ujue nabii amebeba mafanikio.
Amen.
Kwa hata kunena kwa lugha kunavyopingwa kumebeba mafanikio.
Oh yes, amen.
Waganga unaona wananena kwa lugha, sivyo hivyo? Akadabra bra bra bra. Unaanza kutetemeka. Unajua wa nini? Ni mapepo yananena ili wafanikishe manyanga yao, ili wafanikishe madawa yao. Unajua kwa nini waganga wananena kwa lugha? Umewahi jua hiyo ni siri ya ajabu? Kwa kuwa kile ni kipawa cha utambuzi wako nacho cha shetani. Sasa na wewe una kipawa cha kunena kwa lugha.
Oh yes.
Kwa sababu hicho kipawa kinakufanya Mungu mwenyewe akunenee pamoja na wewe.
Amen.
Naamini utatafuta kunena kwa lugha mwaka huu.
Amen.
Sema amina, sema amina.
Amen.
Kwa nini, kwa nini, kwa nini ufanyie kazi? Nimesema hivi, Mithali 12:14, Mithali 12:14, mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Sema mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake.
Mtu atashinda mema kwa matunda ya kinywa chake.
Matunda ni mafanikio. Matunda ni matokeo. Sasa wewe unataka, sema amina, ndoa hiyo na matokeo mazuri.
Amen.
Hebu kinywa chako kijae. Kijae uwezo wa Roho wa Mungu.
Amen.
Unataka huduma yako hiyo na matokeo mazuri, hebu nena kwa lugha.
Amen.
Unataka biashara yako hiyo na matokeo mazuri, nena kwa lugha. Mama nyingine hujui, kumbe anayepelekea biashara mwenyewe anakutandikia binti yako wa kazi mchawi kama nini. Maana zamani watu walijua wachawi wana forehead kama ya ndumila kuwili na ana rungu la kipepe, ndio mchawi. Ndio watu walijua hivi wachawi wana macho mekundu kama mlevi, na mchawi lazima awe ananuka mdomo. Ndio wanajua watu. Kumbe leo vichawi ni vizuri, vina hipsi. Vichawi. Maana unaweza ukakapenda ni kachawi. Leo wachawi wanashinda kanisani, hey, napokea. Wachawi. Wewe unajua ukimwona bibi mmoja mdomo meno yametoka atakuwa mchawi. Kumbe wala bibi wa watu sio mchawi. Ila kale kalembo uwe nako makini. Nakwambia kweli kabisa. Naona kijana amejaajaa, hata koti haina sehemu ya kujifinyanga, kama hata ukimwangalia unasema mume mtarajiwa. Kumbe ni mchawi. Leo hii tupo kwenye ulimwengu mbaya sana. Lakini watu wazuri sana ni wale wanaotumia uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Unajua wachawi wanatumia sana kinywa na wanafanikisha kuharibu maisha ya watu. Tumia kinywa chako, Roho wa Mungu akitumie sawa sawa ili ufanikiwe kwenye mambo yako.
Amen.
Sijui unanielewa ninachosema?
Amen.
Leo hii lazima ujue utakula matunda ya kinywa. Matunda ya kinywa. Sasa hiyo ni siri ya ajabu, tutaendelea na siri zingine wiki inayokuja kuhusu kunena kwa lugha. Lakini wakati huu kwa ajili ya operations za kinabii. Nyanyua mkono wako juu.
Je, umewahi kujua umuhimu wa kunena kwa lugha? Mwambie neno moja tu Yesu, mwambie hivi: Yesu, ninaomba nipe neema ya kurudia mahusiano matakatifu na Roho wa Mungu. Na ukitaka urudi kwa upya kunena kwa lugha, utasimama. Utasimama, usipite mbele, simama tu kwenye kiti chako. Unatamani urudishe mahusiano na Roho wa Mungu. Utasimama. Ukishasimama, shika eneo la kifua, anza kutubu. Mwambie Roho wa Mungu, yamkini nimekuwa nikinena kwa mazoea au nimekuwa nikinena huku naendelea na dhambi. Simama mahali ulipo. Shika kifua, fumba macho, anza kuomba maombi ya toba.
Inua sauti yako muombe Mungu wakati huu. Mwambie Mungu akurehemu pale ambapo umeshindwa kuwa mwaminifu. Ndio maana hiyo lugha ikaondoka ndani yako, hiyo roho ya kunena kwa lugha ikaondoka ndani yako. Sasa hii muombe Bwana Yesu, nyosha mkono wako mmoja juu, funika macho yako, weka mkono kifuani. Mwambie Bwana Yesu akurehemu kwa upya.